Sikilize kwa makini.
Listen very keenly.
Kabla sijaenda, this is a prophecy of all nation.
Huu ni unabii wa mataifa yote.
Huu ni unabii kwa mataifa yote, lakini kuna kipande ambacho kinahusu taifa langu la Tanzania.
Prophecy for the whole nations. But there's a portion that concerns my nation, Tanzania.
Mahali popote ulipo, unapoangalia live hii ama uko hapa ndani, unaposikia huu ujumbe unaweza ukauchukua na ukaupeleka mahali husika ili uweze kusaidiana katika kutatua matatizo yatakayokuja kutokea hapo mbele.
Wherever you are, whether you're watching live or you're inside, when you hear this message, you can take it to the special place so that we can help each other in solving problems that are coming ahead.
Yeyote yule anayenisikiliza, narudia tena, naomba clip hii ifike kila eneo linalohusu au linalohusika na ujumbe huu.
Anyone who's listening to me, I ask you, this clip to go in every area that is concerned or that is concerned with this message.
Kwanza, mnamo mwezi wa 5
First, since May, beginning of May,
nilikuwa niko kwenye maombi
I was in prayers,
nikiombea taifa letu la Tanzania.
praying for our nation, Tanzania.
Mungu akaniambia niombee mihimili mitatu ya nchi, manake serikali, bunge na mahakama.
God told me to pray the three pillars of the nation. That means government,
Lakini nikapata message, nikaona ghafla kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetokea kama lindege kubwa jeusi likaingia pale bungeni, na nikashangaa vile viti unajua ni vyekundu.
so the Republic of Tanzania, there's a black big bird to entered in the parliament. Those seats are red.
Ghafla vile viti vikaanza kubadilika,
Immediately those seats, they began to change.
vinaanza kuwa vyeusi kama lile lindege.
They are changing to black, like that bird.
Nikawa nashangaa wale viongozi ambao ni wawakilishi wa wananchi.
I was surprised. The leaders that represent people.
Ghafla walikuwa anaongea mtu mmoja ambaye sitamtaja, nikashangaa kinywa chake kimekamatwa
One person was speaking. I was surprised that the mouth was held
na akaacha kuongea na watu wote wa bunge wakawa wako kimya.
and the person stopped talking, and all people in the parliament were quiet.
Lakini baada ya yule ndege akawa anazunguka mle,
The bird was moving around.
nikaanza kuona kuna viti ambavyo ghafla sioni, walikuwa wamekaa watu mwanzoni, lakini nikawa sioni watu waliokaa baadhi ya viti, na sikuelewa wameenda wapi au wameelekea wapi.
I could see chairs. People were there seated, but later I didn't see most of the people seated. I didn't know where they went.
Nikashtuka, nikatamani kuelewa kinachoendelea.
I was astonished. I want to understand what was going on.
Mungu akanipa ujumbe, nikabidi nirudi kwenye maombi.
God gave a message. I had to go back to prayers.
Sasa wakati narudi kwenye maombi, nikawa naomba ili Mungu anifunulie juu ya tena kile nilichokiona kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
When I was going back to prayers, I was praying to God to reveal concerning what I saw concerning our nation, Tanzania.
Lakini cha ajabu nikaona tofauti,
I saw something different,
kwamba katikati ya bahari kama kwenye kilindini mbali kabisa, kulikuwa kuna kama, I don't know this is kama ni bomba au ni nini, lakini kama kuna limnyama linakunywa maji alafu linamwaga maji, yani kama pressure hivi, linamwaga maji yanatoka mengi
that in the middle of the ocean, in the depth of the ocean, it's like there's an animal creature drinking water and it's pouring water, pouring water, a lot of water
kama maji ya shower, ila yenye pressure kubwa. Sasa yale maji yanakotoka hayaonekani kama kuna kitu kinayarusha.
with big pressure. When water that comes out, there's something that is throwing it.
Sasa yale maji yalikuwa yakidondoka nchi kavu, yanageuka yanakuwa moto mkali sana, watu wanaanza kukimbia.
When that water falls on the dry land, they turn and become a furnace of fire, and people are running away.
Nikawa naona watu wa mataifa mbalimbali, wa rangi mbalimbali, na hasa watoto kati ya miaka 0 mpaka 25, hawana wa kuwasaidia, wanalia.
I could see people from different nations, different colors, and children between 0 to 25 years. They don't have people to help them, they're crying.
Lakini wakawa ghafla yale maji kama yamewazidi wale watoto, kawa wanapukutika.
But immediately, the water is overcome to them, and they were all drowning.
Sasa wakati wanakimbia, wale watu wanawageukia, kuna watu walikuwa wamebeba bendera.
As they were running, the people were turning. There were people who had flags, carrying flags.
Nikajaribu kuangalia zile bendera, nikawa naona bendera za nchi mbalimbali duniani na hasa bara la Afrika.
I tried to look at those flags. I could see those flags were from different nations, especially in East Africa.
Lakini hao watu wanawaambia, nyinyi hapa ndio mmesababisha tunapoteza watoto wetu na kizazi chetu, na leo tunakufa.
But those people are telling them, you have caused it that we are losing our children and our generation, and today we are dying.
Kila aliyekuwa ameshika bendera, nilivyochunguza kwa umakini, nikagundua zile bendera zilikuwa zimeshikwa na viongozi wetu wa nchi, yani marais wa nchi.
It was holding flag when I investigated keenly. I realized those flags were being held by our leaders, by the presidents of the nation.
Na wao wanakimbia, lakini raia wao wanawageukia, wanawapiga kwamba wao ndio wamesababisha wao hiyo issue itokee.
But the citizens were going to them and strike them. And they were telling them, you are the one who have caused this to happen.
Lakini kwenye nchi hii, bendera yangu ya Tanzania haikuwa imebebwa na mtu mmoja, ilikuwa imebebwa na kundi.
But my flag in Tanzania, no one had carried it. It had a group.
Nikashangaa kwa nini nchi zingine wamebeba watu mmoja mmoja, lakini bendera ya nchi yetu ilikuwa imebebwa na kundi.
I was surprised. But why the nation of Tanzania, a group was carrying it.
Na watu wanawaambia kwamba nyinyi kundi hilo ndio mmesababisha leo tuko hivi.
And people are telling them, you have caused that today we are as we are today.
Lile kundi
That group,
nikajua kabisa ni kundi la viongozi walioko bungeni na viongozi wa mahakama na viongozi wa serikali.
I realized, it's a group of leaders in parliament and the judiciary.
Sasa ikabidi nianze kufanya utafiti kwa sababu ni maono makubwa na mazito na yanagusa dunia nzima na Afrika na viongozi wakubwa ambao mimi hata naogopa.
I began to do research because of those big visions and heavy one, and they are touching the whole nation and Africa. I was even afraid.
Kwa hiyo nikabidi nianze kuomba zaidi.
So I began to pray.
Katika kuomba zaidi Mungu akaanza kunipeleka kwenye vitu vya historia.
As I was praying deeper, God began to take me to historic things.
Na Mungu akawa ananielekeza kafuatilie kitabu fulani usome.
He told me, go and look for a certain book and read.
Nikawa nasoma vitabu ambavyo viliandikwa zamani, vingine vimeandikwa mwaka 1800 na kitu, lakini cha ajabu nimepata hicho kitabu na nikisoma.
I read the past books, others were written in 1,800 years.
Siulize nimepataje.
And I found that book and I read it.
Nilitaka Mungu anipe confirmation ya ile prophecy kwamba kuna nini kinaendelea.
I want to get confirmation for that prophecy. What is going on?
Nikasema nitaanzaje?
I said, how will I start?
Nimeenda kwenye mlima wa maombi
I went to a prayer mountain
kwa muda karibu wa wiki moja.
for 1 week.
Usiku Mungu ikabidi anipe maandiko sasa, ambayo hayo maandiko nikashangaa yana relate, yanahusika moja kwa moja na yale niliyoyaona.
At night, God had to give me words. I was surprised. This word concerned related with what I saw, and I heard a voice telling me,
Na nikasikia sauti inaniambia, wewe utakuwa sauti ya ulimwengu sasa,
you'll be a voice of the world.
na ukiogopa kusema kile nilichoweka ndani yako nitakiondoa.
And when you are scared of saying it, what I've placed inside you, I'll take it out.
Mimi ni nani hata nisiseme?
Who am I? I should not say.
Kuliko Mungu aondoe alichoweka ndani yangu na nikatae mimi, bora ninaowaambia ndo wauondoe mwili wangu, lakini roho yangu itaishi.
Instead of God taking out what He has placed in me and denies me, it's better the people I'm telling, they should take out my body and my spirit lives.
Wakati naogopa nikashangaa Biblia inafunuka kwenye ndoto, kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza.
When I was scared, I was surprised. The Bible was being opened in the Bible, in the dream, in the book of Galatians chapter 1.
Nikarubidi niisome na mstari wa 10, mistari miwili hadi wa 12.
I had to read it.
Kitabu cha Wagalatia.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 12, Biblia inasema, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu?
Ndiyo. Umeona? Nikasikia hilo andiko limefunuka.
I felt that scripture.
Mtu ananiuliza kwamba wewe sasa je, ni wanadamu nao washawishi au ni Mungu?
A person was asking you, are you persuading man or God?
Ehe.
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Ehe.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri
Ndugu zangu, maono hayo nayowaambia na injili hii nayoihubiri, ehe,
The visions I'm telling you and the gospel I'm preaching
nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu.
ndiyo, sio ya namna ya kibinadamu.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
Sikuipokea kwa mwanadamu,
wala sikufundishwa na mwanadamu,
wala sikufundishwa na mwanadamu,
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Ndio kitu nilichoambiwa kwamba mimi nisipoongea nataka kuwapendezesha wanadamu au Mungu.
is what I was told, that I do you want to please man or God?
Na akasema nisiposema, na mafunuo niliyopewa si kwa uweza wa mwanadamu, bali kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
And he said, if you don't say, the revelation I've given is not through the power of man, but through the power of the Holy Spirit.
Niliposikia hii sauti nilitetemeka, na nikaambiwa nitakupa ishara kwamba wewe sasa
When I heard that voice, I shook. And I was told, I'll give you signs that you,
ndo nataka useme ujumbe wangu,
I want you to bring out my message.
na dunia
And the world,
itakaposikia na ikafanyia kazi
if they hear this and work on it,
na ikaomba, wale waombaji wakaomba,
and praise, the prayer warriors, if they pray,
Mungu atatunusuru.
God will rescue us.
Nini ambacho nimeambiwa?
What is it I've been told?
Corona.
It gives the name Corona.
Corona
Corona
ni pepo
is an evil spirit.
na ni ugonjwa uliotengenezwa na mawakala wa mpinga Kristo.
It's a disease that been prepared by the agents of Antichrist.
Lengo
The main agenda,
la kwanza ni kupukutisha Afrika,
the first agenda, is to bring down Africa.
na lengo la pili ni kuwawekea watu chapa ambayo watu wote watakuwa wako mikononi mwao na wanaweza kulani maisha yao.
And the second goal is to place the mark that all people will be on their hands and they can control their lives.
I know what I'm talking about.
Najua nachokiongelelea.
Sasa corona ilikuwa ni mpango wa Anti-John
Therefore, Corona was a plan of Anti-John
au mpinga Yohana, kinyume na Yohana, kuja kuwatengeneza hofu, ili ikishatengenezwa hofu wawaambie kwamba kuna mbadala wa kuiondoa hofu na corona inaitwa chanjo.
or Anti-John to come and bring in fear. So when they make fear, they'll tell the people there's a way you can take out Corona, and it is vaccination.
Na mtakapoona watu wengi wamekufa duniani, hakuna mtu atasema mimi siko tayari kukubali kuchanjwa.
And when you see many people have died in the world, no one will be not able to say, I'm not ready to be vaccinated.
Atasema nakubali kuchanjwa ili nisife.
They will say, I will accept to be vaccinated so I don't die.
Lakini nataka nikwambie, unachowekewa ni kibaya na kikubwa kuliko corona unayokimbia.
But I want to tell you, what they are putting inside you is very bad and big, bigger than Corona, you know.
Sijasema ninapingana na chanjo,
I'm not saying I'm against the vaccination or I don't accept the vaccination.
wala sikubali chanjo. Ziko chanjo nyingi tulikuwa tunawekwa, zingine ndui, pepo punda na vitu kama hivyo.
There's so many vaccinations,
Lakini hii chanjo ya corona
but this corona vaccine,
nyuma yake imebeba fumbo.
behind it is carrying a mystery.
Na lengo la fumbo hili cha kwanza ni Afrika.
And the goal of that mystery, the first is Africa.
Viongozi wa Afrika
Leaders in Africa.
ndio yale maono niliyoona, maji yanamwagika kutoka baharini yanageuka kuwa moto.
The visions I saw, the water is splitting from ocean
Na wote watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 25 na wengine raia wenu wakiwalilia na kuwapiga kwamba nyinyi ndio mmesababisha kuingia kwenye matatizo na kupoteza vizazi vyao.
between 0 to 25 years. They were crying and striking, and they are telling you are the cause of this and you have lost our generation.
Viongozi wa Afrika, kutafika hatua kama hamtalinda nchi zenu, inawezekana nisiwepo au niwepo, watu wenu watawageukia kwa sababu mtakuwa mmewaingiza kwenye matatizo makubwa na vizazi vyao, kama nilivyoona kwenye yale maono.
Leaders in Africa, to come at a level, if you won't protect your country, maybe I may be there or not, your people will go against you because you would have entered them in big problems together their generations, as I saw in those visions.